Kufanikisha ujenzi wa barabara ya Kisumu Kakamega, hadi sasa hilo halijatimia.
Kidimbwi hiki kilikuja, Wachina walikuja hapa, wakaja na promises mingi, wakasema watalima hapa, wasiagie mawe hapa, waje after that one watukompensate kitu kidogo kwa sababu ya vumbi, lakini ilifika mahali kaja ikaleta mvurugano, tukaenda hata mpaka kotini, mambo yetu haikuenda vile tulikuwa tunataka. Kwa hivyo hii kidimbwi hapa tunaona ya kwamba kiko hapa kumaliza watu wetu. Watu wamekufia hapa, tukihesabu ni karibu watu tano sita wamekufia hapa. Wakati mwingine mtu hata akauawa, sijui aliuawa sehemu za Kisumu, akaja akatupwa hapa, akapatikana kwa maji hapa. Kwa hivyo imekuwa ni kero katika sisi watu wale tunakaa karibu na hiki kidimbwi.
Wakazi hao wametoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuingilia kati ili kuzuia maafa yanayoendelea kushuhudiwa kila uchao kwa kuweka ua na vilevile kutimiza ahadi walizotoa ili kufaidi wakazi wa eneo hilo.
Wakati wa China waliweza kudisrupt hii sehemu, ndio mnaona inakaa namna hivi. Kwa hivyo tungependa kuomba serikali yetu ikaweza kutukumbuka, kwa sababu tunateseka, hata maumbu ziko mahala hapa zinatusumbua.
Kwa hivyo serikali, tunaomba serikali ya kaunti kiongozwa na gavana wetu sana, waje wafike hapa watu waone vile wanaweza kutusaidia kuhusu hiki kidimbwi ili kitengenezwe, tuone vile tunaweza kuwa hapa.
Juhudi zetu za kusema na chifu wa eneo hilo hazikufua dafu, kwani alidinda kupokea simu zetu hadi tukienda hewani.
Wenyeji na wakazi wa kijiji hiki cha Kapsengere wanazidi kuililia serikali kuwasaidia kuepukana na madhila ya kidimbwi hiki. Claire Leso, LookUp TV, mpakani mwa kaunti ya Nandi na Vihiga.